Mtazamaji wa Micheweni Digital TV, leo tumefunga safari na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni kupitia kamati ya siasa ya wilaya hiyo, ambapo imeanza rasmi kutekeleza maagizo ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo maagizo hayo yamewataka kuweza kushuka chini katika ngazi za chama ili kuwafikia wanachama na kuweza kusikiliza kero, malalamiko na maoni mbalimbali ya wanachama hao na kuyapatia ufumbuzi. Sambamba na hayo, kamati hiyo imetumia ziara hii katika jimbo hilo la Wingwi kama njia kuu ya kujitambulisha kwa wananchi, ikiwa ni kwa mara ya kwanza mara baada ya kuchaguliwa katika chaguzi mbalimbali za chama hicho, na hivi ndivyo wanavyoanza kujitambulisha.
Wingwi safi safi! Wingwi oye! Majina naitwa Omari Sakombo, ni mbunge wa jimbo hili la Wingwi, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa.
Kina mama safi safi. Majina anaitwa Hassan Wadui, ni mwenyekiti wa WT wilaya Micheweni, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa wilaya.
CCM oye! Wana CCM moto moto
moto!
Kwa jina naitwa Chumkombo Hamisi, ni mjumbe wa kamati ya siasa mpya ya wilaya ya Micheweni.
Kwa jina naitwa Juma Shaibu, ni diwani wa Mcheni, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya madiwani wilaya Micheweni, na kwa sasa ni mjumbe wa kamati ya siasa.
Yangu naitwa Mariam Hemed Saidi, kwa sasa ni mjumbe wa kamati ya siasa.
CCM oye! Na mimi naitwa Jeni Binti Yahya, mkuu wa wilaya Micheweni, lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Mimi kwanza niwapongeze wote waliopata nafasi, lakini tujipongeze sote kwa mapokezi mazuri ya makamu mwenyekiti wetu. Kwa kweli tuendelee kushikamana kama alivyosema mjumbe hapa ili kukiimarisha chama chetu. CCM oye!
CCM oye!
Naitwa Sidi Jabu Hamisi, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwa sasa.
Katika kulifanikisha agizo la makamu mwenyekiti wa CCM, kamati hiyo ya siasa CCM wilaya ya Micheweni imeanza ziara yake katika jimbo la Wingwi, ambapo viongozi mbalimbali wamepata nafasi ya kuwasikiliza wananchi, ikiwa baadhi ya mada zimeanza kujadiliwa kwa lengo la kutaka kupata ufafanuzi na kueleweshana bila kuacha suala zima la kusikiliza changamoto za wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambalo ndio lengo kuu la ziara hiyo. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Micheweni Almasudi Kombo akiendesha kikao hicho amewataka wanachama wenzake waachane na fikra za kuhisi bado wapo kwenye uchaguzi na wajue kuwa uchaguzi umemalizika, hivyo kinachotakiwa ni kuimarisha Chama cha Mapinduzi pamoja na kuachana na makundi ambayo yalijengeka katika kutafuta kura kipindi cha uchaguzi wa chama hicho. Pia mwenyekiti huyo amewaeleza wanachama wa CCM jimbo la Wingwi dhamira ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Micheweni ya kutaka kujiimarisha katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ambayo amewaagiza wananchi hao kuwa siku ya Jumamosi tarehe 24 Disemba 22 Chama cha Mapinduzi wilaya Micheweni kinakwenda kuweka historia mpya ya kuanzisha ujenzi wa mradi mkubwa wa chama hicho ambao utahusisha sehemu za biashara, chakula pamoja na ofisi, jambo ambalo limekuwa likisisitizwa mara kwa mara na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mbunge wa jimbo la Wingwi Omar Issa Kombo kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi amesema amefurahishwa na ziara hiyo na imempa faraja na kumkumbusha yale yote aliyoyaahidi ili aweze kuyatekeleza. Aidha, mbunge huyo wa jimbo hilo amesema atahakikisha kutokana na ziara hiyo iliyofanywa jimboni mwake yeye kama miongoni mwa viongozi, ameahidi mafunzo ya viongozi mbalimbali waliochaguliwa hivi karibuni katika chaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi itakapofika kipindi cha kupatiwa darasa maalum, kuwa hana budi kuunga mkono darasa hilo ambalo litakuwa na lengo la kuwafundisha viongozi hao misingi na taratibu za Chama cha Mapinduzi katika kuliunga mkono ili kuweza kuliwezesha darasa hilo pamoja na kutimiza lengo la Chama cha Mapinduzi.
Ziara hii ya kamati ya siasa inaendelea kuamsha ari lakini na uimarishaji wa chama chetu. Mimi kama mbunge wa jimbo hili, kwanza niendelee kuwapongeza sana na kushukuru sana wananchi wa jimbo la Wingwi pamoja na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Wingwi kwa mashirikiano makubwa yanayoendelea kunipa. Mimi kama mbunge katika kipindi cha kampeni niliahidi mambo mbalimbali kwa upande wa wananchi, yani huduma za kijamii pamoja na miradi mbalimbali ya kimaendeleo, lakini na upande wa Chama cha Mapinduzi. Leo nikiwa kwenye mkutano huu nilieleza baadhi ya yale ambayo niliahidi katika kipindi cha kampeni kwa upande wa chama pamoja na huduma za kijamii. Kwanza niwashukuru sana na niwapongeze sana viongozi wa jimbo la Wingwi kwa kupokea zile ahadi ambazo nilizitekeleza na kuridhia. Lakini vile vile niwapongeze kwamba wameipokea ahadi ambazo niliziahidi na kuzitekeleza kwa mikono miwili na wameridhika. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuahidi kwamba kuna yale ambayo bado hatujatekeleza, tuko kwenye mchakato wa kuona kwamba tumeyatekeleza kama ambavyo nimeeleza katika mkutano huu tuliomaliza hivi punde. Lakini sambamba na hilo, niseme kwamba chama chetu ni chama kikubwa, chama kina utaratibu wake na kina miongozo yake. Mimi kama mbunge, ujio huu wa kamati ya siasa kwa upande wangu nimeuchukulia kama ni ari au ni kama ni chachu ambayo itakwenda kuamsha ile ari ya utendaji kwa viongozi wetu wapya ambao wamechaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambao umefanyika hivi makaribuni. Tunafahamu kwamba baadhi ya viongozi ni wapya. Kama viongozi wapya wanahitaji maelekezo, mafunzo. Ina maana ziara ya kamati ya siasa imewaamsha viongozi hawa, lakini vile vile imewapa mori na kuwapa ule mwelekeo namna viongozi wanavyotakiwa watekeleze majukumu yao. Mimi kama mbunge nimeahidi hapa kutoa mafunzo kwa viongozi hawa wapya, ili kila kiongozi lazima, ili chama kiweze kusonga mbele, lazima kila kiongozi ajue majukumu yake, na ili ajue majukumu yake lazima atekeleze kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa miongozo. Hili ndio jukumu la msingi, na ndio hapa tutapata chama kilicho imara na chama kilicho bora.
Hata hivyo, wanachama mbalimbali hawakubaki nyuma, nao pia wametumia fursa hiyo kueleza kile ambacho kipo katika mawazo yao. Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, na kusihi endelea kubaki nami na usisahau kusubscribe ili usipitwe na habari mbalimbali.